Malengo makubwa ya injili ya awali iliyoletwa na wamishonari, namba moja ni kuleta nuru mahala penye giza. Namba mbili ni kufanya upelelezi kwa ajili ya nchi yao, kwa ajili ya makoloni ya baadaye. Hiyo ndiyo injili tukairithi, tukawa nayo, tumeendelea nayo miaka kwa miaka. Lakini ndani ya injili hii kuna umaskini wa kufa mtu. Na hawa wazungu wakasisitiza sana, yatupasa kuwa maskini kuingia katika ufalme wa Mungu. Na kumbuka mimi somo langu leo ni mali idumuyo. Lakini nataka nikupe background kidogo. Ninataka tuvue vazi hilo la umaskini, tulikimbie kwa kasi kubwa kabisa. Unapong'ang'ana kuachana na umaskini, kuna baadhi ya watu hawawezi wakakuelewa. Nitakuelezea baadaye kwa nini watu wengine ni vigumu kukuelewa unapong'ang'ana kukimbia umaskini. Ni kwa sababu kuna elimu waliofundishwa. Wamishonari walipokuja wakatufundisha elimu kwamba mtu akiwa maskini ndiye anakuwa mzuri zaidi kiroho. Ukiwa tajiri unafaa, lakini si sana, hauko kwenye viwango vya kimungu. Na tukakubaliana na mafundisho hayo. Lakini unakuwa unawashangaa wale waliotuletea mafundisho yale, kwao wana barabara nzuri, kwao wana hospitali nzuri, kwao wana taratibu za afya nzuri, kwao wana benki nzuri, kwao mtu maskini anapata stamp kutoka serikalini anakula chakula, kwao wana insurance. Lakini sisi tumeambiwa tu kwamba inatupasa kuvumilia ili tuingie mbinguni. Na kweli tumevumilia kweli kweli. Na sisi tumeyapokea mafundisho hayo, tukasema tuyapokee, tukavumilia hivyo, yametupinda mgongo, lakini tunang'ang'ana tu, tunampenda Yesu. Lakini ukiulizwa, Yesu unayempenda halafu anakubali ulale njaa, huyu Yesu ni sampuli gani? Kwa hiyo Ukristo ulipokuja ulikuwa na mtazamo ule. Ulikuwa na mtazamo wa watawala wakitafuta makoloni, ulikuwa na mtazamo wa watu wa Mungu wakipeleka nuru mahala penye giza. Kwa hiyo ukaletwa sasa, una ukoloni ndani na una namna ya kumfinyilia mtu mweusi akae pale alipo. Duniani pote panapotokea jambo la kumtoa mtu mweusi kwenye shida zake, kuna misaada inayotolewa na mashirika ya misaada duniani, inaonekana kama msaada kwa nje, lakini ni ya kumdidimiza mtu mweusi abaki pale pale. Kwa mfano, mtu anapokuletea msaada wa vyandarua, anajua vyandarua ni kwa sababu ya mbu, na mbu wanasababishwa na mazingira machafu na maeneo machafu ya kuzalia mbu. Anakuletea vyandarua ili uagize vyandarua tena baadaye. Unapopiga kelele, jamani, unanipa vyandarua, unanisaidia nini? Anasema basi nakujengea kiwanda cha vyandarua. Anakujengea viwanda vya vyandarua, lakini hajakusaidia. Someone is helping you so that he may help you again. Kwa kawaida msaada wa kweli ni yule msaada unaompa mtu ili usije kumpa tena. Unampa msaada ili usije kumpa tena. Sasa kwa nini dunia iko namna hiyo? Na mara nyingi misaada tuliyopewa ndiyo imetuua. Umetuua. Nikupe mfano mzuri. Kwa mfano, sema kwa mfano Wizara ya Afya wanahitaji msaada kwa ajili ya kuendesha hospitali. Dona anatoa msaada. Anapotoa msaada anachangia bajeti ya nchi. Halafu tunakwenda tumechoka kabisa. Huyu aliyetoa msaada anatupa masharti, lazima mfanye hivi na hivi na hivi. Mkikataa anaondoa msaada wake. Kwenye kilimo, kila mahali mnakuwa watumwa wa watu. Mnatenda mapenzi yao, sio yenu. Lakini sisi kama kanisa la Mungu duniani, Tanzania na mahala pengine, nafasi yetu ni nini katika kuhakikisha tunatoka kwenye umaskini? Kwanza, neno umaskini au maskini, poverty au poor, umaskini au maskini kwa maana ya mtu au umaskini kwa maana ya jina, Mungu kwenye neno lake, kwenye Biblia, Biblia ni neno la Mungu jamani. Kwenye Biblia neno hili umaskini au maskini limeandikwa ndani ya Biblia mara 163. Yaani maskini mara 163. Ukianzia kuanzia Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, neno maskini limeandikwa mara 163. Ina maana Mungu anahusika sana, ameongea zaidi kuhusu umaskini. Lakini neno utajiri, utajiri limeandikwa ndani ya Biblia mara 41. Tajiri ni kuonyesha kwamba Mungu anang'ang'ana sana kuongea kuhusu jamani umaskini hatari, jamani umaskini hatari. Lakini tunataka tuende moja kwa moja sasa kwenye kuangalia mali idumuyo. Nilisoma andiko lililopita kwenye kitabu cha Mithali, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona, naam utajiri na heshima.